Mtazamaji, ni siku nyingine tena katika kuhakikisha tunakuangazia matukio yote. Kumbuka kusubscribe na bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya vitu ambavyo tutaandika historia nchini Tanzania ni bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga, Tanzania. Eneo la Chongoleani jijini Tanga ni mahali panapotarajiwa kujengwa mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga, Tanzania. Wakazi wa eneo hilo wanazungumza uwepo wa wageni katika eneo hilo, hivyo kuiomba serikali kuongeza ulinzi. Tumeongea na wananchi wanaopisha mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga, Tanzania. Wameweza kuzungumza machache.
Bomba la mafuta twashukuru, lakini kuna watu na propaganda nyingi. Bomba haliji, bomba nenda Kenya, mradi umekufa. Mimi mpaka juzi nimehojiwa nikaambia Magufuli hana kichaa kutoa pesa zote, karibu trilioni nzima imepotea, alafu yeye kwa mradi hauji. Sisi tumsubiri Magufuli ndiye atatuhakikishia kwamba bomba haliji au litakuja, kwa sababu alituletea mradi hapa Chongoleani ni Magufuli, kwa sababu alikuwa na uwezo kupeleka Ndumi, Boma, Manza, lakini ametupenda sisi watu wa Chongoleani, ametuletea mradi. Sasa sisi tumsikize Magufuli. Mimi sisikizi mtu yoyote. Kama mimi Mwinyi Waziri mzee, mimi sisikizi mtu yoyote. Mimi nasikiza Magufuli ndio yake ananiambia, bomba haliji. Twashukuru pesa tumepata kweli. Ingawa zikosheleza, pesa haitoshelezi. Kwanza pesa haitoshelezi. Na kama pesa haitosheleza, kuna watu leo mabilionia bado wanafanya kazi. Tuliopewa wengine, aliofanya vizuri mwenyewe amefanya vizuri, aliofanya vibaya amefanya vibaya. Lakini kwa serikali mimi silaumu sana. Serikali mimi silaumu. Na kuna watu paka leo wanaambia kwamba sisi pesa tulizolipwa ni nini, kama ilikuwa Kenya, ambia nchi ya Kenya na Tanzania tofauti. Kenya wana sheria zao, sisi tuna sheria zetu. Sheria ya Tanzania, ardhi ni mali ya serikali. Sisi tulikiopewa ni kuhifadhi ardhi heka milioni 2, na bahati nzuri kila mmea umelipwa mpaka mwarobaini, mpaka kibamba cha mnazi, kibamba cha mnyaa kimelipwa. Wasikia bwana? Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Mimi sina lawama kubwa sana la nchi. Nashukuru sana serikali ya awamu ya tano, kwani kweli serikali ya awamu ya tano inajali wananchi. Na leo ndio ukaona mambo mengi yale kwa kathiri yamepungua. Kwanza sisi hapa tuko baharini, tulikuwa mabomu kila mara tu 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 ya bahari, lakini kweli Magufuli alihakikisha mabomu yatapotea. Huu ni mwezi wa 6 sijasikia bomu hata siku moja. Pili, wasikia ni biashara za haramu. Ni kweli miaka 60 Chongoleani ilikuwa ni kituo cha kupitisha biashara za haramu kulikuwa Kenya, lakini nashukuru sana Magufuli. Sijui nisemeje juu ya Magufuli, sijui niseme kwamba ape miaka 20 ize kwa amani, wasikia bwana, afanye kazi zake kwa amani, lakini tu mzee Magufuli umenisahau. Mimi nilisema nitaoa mke wa pili, hujui mwenzio maana kwa cha kuoa nini kilichonisibu. Mzee Magufuli nakwambia salamu zangu unikumbuke, namba zangu muulize Shegela atakupa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.